Mwanahasbilioni Irene Uwoya amekuwa ni miongoni mwa gumzo sana mitandaoni. Mapema siku ya leo, mara baada ya baadhi ya video kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii zikidai ya kwamba zinamuonesha huyo mrembo Irene Uwoya, leo tumekuwa na balaa ndani yake, ambapo naambiwa kwa siku hii ya leo Irene Uwoya kuna posti ambayo alikuwa ameshaiposti siku kadhaa zilizopita, ambayo posti hiyo imekadiriwa kuwa ni posti iliyokuwa inazungumzia hicho kinachoendelea mitandaoni cha kuvuja kwa video za utupu. Wakati huku Mange Kimambi akiwa ametumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuandika jumbe kadhaa zinazoashiria kwamba ni kweli huenda kuna kitu kama hicho kinaendelea mitandaoni. Nimepata nafasi ya kuweza kusoma kile ambacho Irene Uwoya alikiandika, ikiwa ni kama sehemu mojawapo ya kutabiri haya ambayo yanasemwa kwa sasa. Aliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo: hamna kitu. Of course, kwa ujumbe huu namna ambavyo unasomeka, aliandika hakuna kitu kipya dunia hii ambacho kinaweza ikaja kunishtua. Alisema hamna kitu sipendi kama mtu aniambie utaona. Nitaona nini ambacho sijawahi ona? Mwenyezi Mungu kaniumba na macho mawili yanaona vizuri sana. Wewe ni nani? Nakwambia ushindwe kwa jina la Yesu. Ujumbe umefika na nimekujibu, sina jipya la kuona. Ehe. Sina jipya la kuona. Sasa ujumbe wa Irene Uwoya umetafasiriwa kama sehemu mojawapo ya kile ambacho kinazungumziwa kwa neno la connection. Ukienda kwenye akaunti ya Mange Kimambi na kuweza kusoma baadhi ya posti ambazo ameziposti zenye picha ya Irene Uwoya, zinaashiria kwamba hili lilikuwa ni jibu ambalo lilikuwa linatolewa kwa Mange Kimambi. Yeye aliweza kuzungumzia kuhusiana na connection ya Irene Uwoya itapatikana huku, connection ya Irene Uwoya itapatikana huku, connection ya Irene Uwoya itapatikana huku. Unaweza kuona kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi ambao walipata nafasi ya kuweza kukutana nayo wanaweza kavilinganisha ama kuvirelate kwa kile ambacho kimejitokeza. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakusogezea karibia kila update ambayo nitakuwa nimeipokea, na nitafanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. For the meantime, wacha nikuache na hii exclusive.
Haujaliongea kwenye msingi mzuri, kwa sababu kuna wasanii wengi ambao pia wanaweza kuwa wanatufuatilia hapa. Kwa hiyo unapozungumza kwamba kama mtu hujapata tuzo basi wewe sio msanii mzuri, ina maana nchi nzima hakuna wasanii wazuri kama wale ambao waliweza kuchukua tuzo. Ni kitu ambacho hakipo, yani hakipo ulimwenguni. Hamwezi wote mkawa wote mnang'ang'ania kuingia kwenye tundu moja eti kwa sababu kule mnakoenda kuna maendeleo, wengine wakabaki. Na imani kuna wengine wanaweza kawa wameanza kuingia katika hilo tundu, wengine akawa sio bora kuliko wale wamebaki. Si unaelewa? Na maisha ndio yako hivyo. Haimaanishi eti kila mtu anayepata pesa basi ni tajiri. Kuna watu wengine wapo chini, yani hawana zungumzi na wana fedha zao kibao na hawajai mtoto hajai kutangaza kwamba mimi nina hela. Si unaelewa? Kwa hiyo sasa haimaanishi labda huyo mtu ni mzuri sana kuliko wengine. Labda nategemea pia kwa wakati. Na hao watu ambao waliweza kuandaa tuzo walimuona vipi kwa engo yake. Ina maana sasa labda kama tuzo labda zifanyika Malawi, inategemea labda mimi sawa sijakuwa na connection ya kufika Malawi. Huyo msanii kaweza kufika Malawi kwenda kutangaza muziki wake Malawi. Watu wamemuona yeye ndio wa kwanza kwa sababu anawakilisha labda nchi kwa sehemu aliyofikia. Lakini kuna watu wengine unajua wanafika Marekani wanachukua tuzo Marekani na hamna mtu ambaye anaweza kutangaza. Si unaelewa? So hivyo ndio ambao mimi nafahamu, lakini sio bora sana kuliko wengine ambao hawajachukua tuzo. Kuna watu ambao bora ambao watu waliogawa tuzo wangekuja labda kwenye eneo husika wangesema kumbe sisi tunakuwa tunazingua, kumbe ambao watu wazuri ni hawa ambao pia tumewacha ambao hatujaweza kuwapatia tuzo.
Ndugu yetu S2kizzy pale ameingia kwenye kipengele cha producer bora wa mwaka kwa Tanzania hapa. Hivi unahisi kweli S2kizzy kibongo bongo, wewe umetembea kwa maproducer wengi, umetembea studio nyingi sana. Unahisi ana deserve kuchukua hiyo?
Cha kwanza umeanza kumzungumzia msanii bora ni Diamond, afu producer S2kizzy. Sasa ngoma za Diamond zinaproduciwa na nani? Anaye produce kazi za Diamond ni S2kizzy. Kwa sasa huwezi kuja kumpa Aba na wakati ni msanii bora Kwa kazi zake ni Diamond. Kwa hiyo lazima utampatie anayetengeneza zile kazi za Diamond ni nani? Ni S2kizzy. Lazima utampatia yeye. Na haimaanishi kwamba S2kizzy ni bora kuliko watu wengine. Kuna watu bora ambao kuliko hata S2kizzy, lakini kwa sababu aliyefanya hizo kazi za Diamond mpaka kwa msanii bora ni S2kizzy. Kwa hiyo lazima utampatia S2kizzy. Huwezi kumpatia mtu mwingine kwa sababu hawajaona kitu alichokifanya kwa huyo msanii ambaye amepata kazi bora au amekuwa msanii bora wa Tanzania. Ndio iko hivyo. Ukweli ndio uko hivyo, lakini kuna watu bora ambao pia hata S2kizzy haingii.
Hiyo tunaweza kusema kwa wao walivyoandaa. Kibongobongo pia tuziandaliwa tuzo za TMA, Tanzania Music Awards. Watu wakaleta tofauti sana pale.
Nyingine zilikuwa zina mieyusho. Unajua wakati mwingine tusiangalie eti kwa sababu msanii fulani namjua, msanii fulani eti mwanangu. Tuangalie kwenye ukweli, kuna msanii anajua sana kuliko mwanao na yupo tu. Kwa hiyo sasa wakati mwingine watu wanakuwa wanaenda kimatabaka tabaka, kama mziki wetu jinsi ulivyokuwa una utimtimu, sometime hiyo inakuwa na cost. Kwa hiyo unakutana sasa watu wengine pia ambao waandaji wa tuzo ni wa timu fulani, mtu anamwacha mtu ambaye fulani ambaye ana kitu kweli anajua, anaenda kumpata mtu fulani kwa sababu ni timu yake. Hiyo ni issue, hiyo si issue poa. Tuliona mpaka hata kwenye mirabaha, tuliona watu walikuwa wanapata mirabaha, wengine mpaka wanajiuliza hii huyu mtu vipi? Hatujaiona pale moto inachukua labda mirabaha, wakati ndio ilikuwa ndio tuseme ndio content ya nchi, kwa sababu ilifanya makubwa sana. Ina maana kipindi chote kicho haikuweza kutengeneza mirabaha mzuri au kwa sababu haijajisajili. Hamna kitu kama hiko mzee wangu.
Kuna watu wakalalamika sana pale bana, kuna mirabaa kama walivyosema. Unakuta msanii ana hata miaka miwili kwenye game, yeye ana mirabaa mingi sana kuliko hata
Kubwa kuliko hata yule mtu alianza kitambo, mpaka mtu anajiuliza huyu mtu vipi? Watu sijui wanaendaga vipi sijui.
Unaweza tukajadili kidogo hapo. Hivi unahisi wao huwa wanaanzia au ambao wanawapa mirabaa wasanii wanaanzia pale kwa msanii alipoanzia kufanya music au wana kwa hit ambazo msanii ametoa?
Sijajua hata mimi, na natamani siku moja niweze kukaa na uongozi hata wa BASATA, niweze kujua au nikae pia na COSOTA niweze kujua hizi harakati huwa zinakuwaje kuwaje. Yani kwa nini huwa wanafanya kwa hiki kitu? Kwa sababu unaona kuna msanii mmoja mimi nimeona wa kike, sijawahi kumuona toka nazaliwa. Sijawahi kumuona toka nazaliwa na simjui. Lakini yupo pale na ana mraba mzito. Mpaka mimi kanajiuliza huyu mtu vipi? Yaani huyu vipi nyinyi mnamjua huyu? Kuna watu wengi hapa kuonyesha huyu naye yupi? Lakini mtu hajulikani. Kwa hiyo hatuwezi sana kuweza kujaji sana kwa sababu ndo viongozi wetu. Sometimes unajua viongozi sometimes wanakwambia mzee dawa. Unakuta wazee watu wenyewe waliopanga wengine je ni age go. Kwa hiyo huwezi jua wanafikiria nini kwa wakati. Watu wengine wanatingwa mambo mengi kwenye kichwa.
Nimependa ni age go. Lakini sasa ndugu yetu naye Rayvanny pale ametuwakilisha kimataifa baada ya kupata tuzo ya wimbo ambao alimshirikisha msanii kutoka Spain huko Maluma. Wewe unazungumziaje kwamba yeye ndo katuwakilisha kimataifa sasa?
Kwa Rayvanny.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,